Kuna visima kule, kuna Bi'r Shifa, kuna na Bi'r Ghusli.
Mm. Mhm.
Hii Bi'r Shifa iko karibu na Masjid Quba.
Mhm.
Ukienda waingia siku hizi, lakini watu wanaona wamewekewa vikwazo vikwazo, lakini bado twaingia hivyo hivyo, twabeba maji twawaletea wagonjwa hapa.
Mm. Mhm. Mhm.
Mtume alionekana katika Bi'r Shifa, pana birika mwanzo kubwa pale, alitumia yale maji Mtume sallallahu alaihi wasallam kujenga Quba.
Mhm.
Kuna birika kubwa hapo, alistore maji kujenga Masjid Quba, ndio kukaletwa hii kasida ya Masjid Quba.
Kabisa. Mhm. Mhm. Masjid Quba. Mm.
Kwa hivyo hii hapa pana kisima, pana birika ambayo aliweka maji ya kujengea Quba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kisha pana kisima kwa ndani kidogo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pana mpaka miswala aliswali hapo, alitandika akaswali, maana kulikuwa hakuna msikiti, basi aliswali hapo.
Okay. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Pana na miswala imewekwa, na ukenda waweza kuswali sunna, pengine ni hino, si msikiti, ni kama shamba, ni shamba la mitende haswa.
Mm.
Kuna mitende mingi, kama ni dhuha waweza kuswali na nawe ukapata ajra.
Ah. Mhm.
Halafu kisima kina ndoo, kina naroda, wavuta maji, basi mutabeba chupa zenu.
Mhm. Wavuta. Mm.
Na siku hizi watu wamekuwa werevu, wauza mageleni hapo mlangoni, utanunua geleni yako utabeba.
Mm. Mhm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana amesukutua
Mm. Sala salam alayhi. Mm.
katika mdomo wake maji, halafu akatema kwenye kisima.
Mhm.
Saidina Abubakar radhiallahu anhu akamuuliza, umefanya nini ya Rasulullah?
Mm.
Akamwambia, umati wangu watakapokuja hapa kunizuru na watakapokuja Madina, basi haya maji yatakuwa shifa insha Allah.
Mhm.
Haya maji nimeombea dua mwenye maradhi yoyote kwa nia, lakini aamini ni dawa, itakuwa dawa yake.
Mm. Mm. Amin ya Rab.
Sitaki kuelezea mengi, lakini mimi wala sikujaribu, nimefanya kwa nia yangu, nikampa mgonjwa, sitomtaja ni mgonjwa gani, na nikaona dalili ya kupoa.
Mm. Mhm. Mm.
Hayo ni maji atakunwa, ataoshea uso, na zaidi ni kunwa, maanake mwenye kunwa ya maji basi inshallah atapoa maradhi alionayo.
Endelea. Mhm.
Hapo ni Masjid Quba, na hapo ndio shamba, na ni shamba lake alipanda tende. Pana ajwa zauzwa hapo ndani, pana store haswa, kuna ajwa wanunua, na ajwa ni tende ambayo alipanda mwenyewe kwa mkono wake Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ni dawa na ni ghali, hakuna tende ghali kama ajwa, na ni nyeusi kuliko tende zozote.
Mm. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mhm. Mm. Kweli ziko tofauti yani na tende nyingine.
Kwa hivyo inshallah, na mimi basi nawaomba mahujaji ambao pengine wanisikiza hivi sasa, wakenda waniletee na mimi zawadi haba tatu.
Mm.
Sitaki nyingi, sitaki maanake ni wape mzigo, waniletee haba tatu.
Eh, alafu pia wao labda watakuwa na wengine na wengine watakapowapa.
Mimi sitaki nyingi, mimi nataka witri tatu tu basi.
Mm. Inshallah.
Na maji ya kisima wabebe.
Mm. Mhm.
Sitawaagizia mimi kwenye idhaa ya Al Ihsaan, lakini nishawaagizia watu wangu.
Mm.
Mimi maji hayo sikosi kwangu.
Okay.
Hivyo mahujaji wengi nimewaagizia, lakini maji, na inshallah ni maji ya shifa, maji ya shifa.
Mm. Mm. Mm.
Halafu kuna na Bir Ghusli, ni pale kwa pale, si mbali.
Mhm.
Bir Ghusli ni maji utateka kwenye kisima. Mtume alisimama kwenye kisima chenyewe na akaoga, na yale maji yote akaingia kwenye kisima.
Yakaingia ndani.
Ni Bir Ghusli. Ukiogea pia ya kuondoshea maradhi, lakini mpaka uamini, uwe na itikadi kwa kuwa haya maji ni dawa, na naam, mimi nimeyaona na naamini haya maji ni dawa, maanake nimeyaona yamefanya kazi kwa wagonjwa kadhaa.
Mm. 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 Wagonjwa naam.
Naam.